Mamlaka ya usimamizi wa vyuo vya ufundi stadi VETA kanda ya Dar es Salaam imewashauri vijana kujiunga na mafunzo ya ufundi ili wapate ujuzi na wawe na sifa ya kujiajiri na kuajiriwa. Akizungumza kwenye mahafali ya wanafunzi wa fani ya ususi na urembo katika chuo cha urembo cha Dage, mratibu wa mafunzo kutoka mamlaka hiyo Florence Kapinga amesema VETA imeanzisha vituo zaidi ya 80 vya ufundi katika mkoa wa Dar es Salaam ambapo vijana wanapaswa kuvitumia kupata ujuzi. Naye msusi wa nywele wa mjini Dar es Salaam Flora Ndamba amesema vijana waliopitia katika vyuo vya ufundi wana uwezo wa kujiajiri wenyewe.
Mamlaka kama mamlaka imewezesha kwa hili. Sasa hivi tayari tuna mitaala ya urembo, tuna mitaala ya ujuzi wa nywele tayari ipo official. Kwa maana hiyo sasa vijana wetu wakisoma wakawa competent kwenye hayo maeneo, wanaweza wakapewa uwezeshaji waweze kuwafundisha wengine.
Wengine wanaingia katika kazi ya urembo, lakini matokeo yake wanawadhuru watu wanaokwenda kurembwa hasa kwenye masaluni. Sasa nitoe wito kwamba watu wenye masaluni, wenye maduka yote ya vipodozi wafike chuoni, wapate elimu, waweze kujua hizi kemikali zipi zina madhara kiasi gani na namna gani wanaweza kudili navyo katika kumfanya mtu awe mrembo zaidi badala ya kumuumiza.
Ni vizuri mtu ukifanya kitu au ukifanya kazi uijue kazi unaoifanya. That's why taaluma inaingia ndani yake. Ndio maana tunaenda kusomea kufanya urembo. Kwa nini unasomea? Unasomea ili uwe unajua mambo mengi.